Chifu wa Umoja Lanet Francis Kariuki anazikwa hii leo katika eneo la Lanet, kaunti ya Nakuru. Chifu huyo anakumbukwa kwa juhudi zake za kutoa hamasisho kuhusiana na usalama na pia kuelimisha umma kupitia mtandao. Alifariki wiki iliyopita baada ya kuugua. Mwanahabari wetu Evans Asiba anahudhuria mazishi hayo na sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe yanayojiri. Kwako Asiba.
Na Mwanahamisi uliyosema kwamba mwenda zake Chief Francis Kariuki almaarufu kwa jina lililokuwa limejulikana kwa wengi Kadi Tweeting Chief, hii leo ni siku yake ya mwisho hapa duniani, akitarajiwa tu kulazwa wakati wote tokea sasa hivi. Lakini wale waliokuwa hapa wengi, wanenaji wengi wameweza kumpa sifa tofauti tofauti, wengi wakimsifia kwa yale ambayo ameweza kufanya. Lakini wacha tuzungumze na yule kamishna wa kaunti hii Bwana Erastus Mbuya aweze kutuambia pengine huyu ni mfanyikazi wake, amekuwa naye kwa muda gani na pengine atamkumbuka kwa njia zipi. Ukianza kwa kujitaja, tuambie pengine kwako ka county commissioner, mambo yapi ambayo utakumbuka naye niseme kwa mwenda zake?
Mwenda zake alikuwa ni mfanyikazi wa serikali ambaye alijitolea kiwango cha kwenda mbele ama kupiga hatua mbele ya kazi ambayo aliajiriwa kufanya, akawa mhudumu wa wananchi, na ikawa ni mambo mengi aliwafanyia akiwa na mawazo mengi na kuleta wahisani ambao waliweza kusaidia eneo hili katika sekta kama zile za maji na kuingiliana katika kuimarisha usalama. Ndiposa aliweza kuleta kile ambacho wengi walimjua nacho kama kuwa tweeting chief, ambaye alikuwa anawasiliana kwa urahisi na mwananchi yeyote, sio tu hapa Kenya, bali pia aliweza kutoka nje na kupeana mafunzo kuhusu yale ambayo anafanya yeye kama chief na mtu ambaye anahusika na mambo ya usalama. Niseme ukiangalia halaiki ya watu ambao ilikuja ni wengi, mpaka tumefungia wengine nje kwa sababu ya zile mikakati za kupambana na huu ugonjwa wa COVID. Lakini chief ni mtu ambaye alijitolea, ni mtu alikuwa rahisi sana kuwasiliana na wananchi, na ni mtu ambaye alikuwa akiangalia, akiona mahali ambapo panahitaji, anaenda hatua mbele ili kuweza kurahisisha maisha ya mwananchi. Niseme tumepungukiwa pakubwa kwa kumpoteza huyu chief, na ni juzi tu tulikuwa tumependekeza aweze kupandishwa kuweza kuwa principal chief. Ukiangalia miaka yake ambayo amefanya kazi kwa serikali ni 31. Akiwa mwalimu alipanda kuwa head teacher, na alipoingia katika kazi ya chief mwaka wa 2010, unaona katika muda wa miaka 10 amepanda na kuweza kuwa senior chief, na alikuwa anaelekea kuwa principal chief. Ni vile tu mambo yameenda vile yameenda, lakini tutamkumbuka kwa kujitolea kwake.
Pengine ni mwito gani ulionao kwa wakazi hasa wakati huu wa COVID, ukijua kwamba ikizingatiwa kwamba wengi wana ile hali ya kutotilia maanani zile sheria zote za COVID na wengi wameweza kuzuiliwa kutoingia hapa kwa sababu ya kuzingatia mambo kama haya. Mambo yapi ambayo unazungumzia kwa sekunde za kuhesabu?
Kile ningesema kwa wananchi ni kwamba wazingatie yale ambayo serikali inasema na waache kusikiza yale ambayo yanaletwa ya kisiasa. Ugonjwa wa COVID uko na umeangamiza watu wengi Nakuru, na sana sana wanaume. Wengi wa wale ambao wanaathirika na kufa kwa sababu ya hili gonjwa ni wanaume, na ingekuwa ni muhimu wajichunge kwa sababu bado tiba hakuna.
Haya basi, Mwanahamisi uliomsikia huyo ni kamishna wa kaunti hii ya Nakuru Bwana Erastus Mbuya akiweza tu kumtaja marehemu kama yule mtendakazi mwema ambaye pengine kwa serikali ni pigo kwao, na pia akiguzia kwamba hivi karibuni alikuwa mpe nafasi hiyo ya kumpa ka principal chief, lakini aliyopanga Mungu basi hayapanguliwi, tayari ishafanyika. Tutatengeneza tu taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji, lakini la mno ni kwamba mwenda zake ameacha watoto watatu, msichana mmoja na wavulana wawili, akiwa pia na mke mmoja katika eneo hili, kutoka eneo hili la Lanet, jimbo la Nakuru. Kazi kwako Mwanahamisi, langu jina Evans Asiba.